Mapenzi matamu ukipata anayekupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani?
Jack ameanza kunishinda, yani nashindwa naye hata simuelewi nimfanye nini.
Told you.
Naomba unielewe.
Wewe unanielewa na hii hali yangu?
Ishu zangu nyingine, afya zangu na Abi na Subira ziwache hivyo hivyo. Hazikuhusu chochote wewe.
Don't take my politeness as my weakness.
Angalia venye nilivyo, jiangalie venye ulivyo. Yote sababu ya nani?
Kile kisima unachokichimba utaingia mwenyewe. Hatutaingia sote, utaingia mwenyewe. Na mimi gari langu jioni bring my keys. Afadhali nipeane ifanye taxi.
Mabosi wamekosana.
Ukiniona Subira, eh? Nione kama jeneza na uniangalie kama kaburi. Siku yoyote nitakuzika. Kitambo alikuwa akiniita Subira mvuta heri, lakini saizi naitwa Subira mvuta moshi.
Oh, dunia oh, ingelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
You're most welcome, daktari.
Asante sana.
Umekaribishwa. Though umepotea sana.
Ni shughuli, unajua nimekuwa nikitoka nje, nikirudi, lakini pia nimeshukuru kwa kuwa sasa hivi niko kalikizo kidogo, nikasema wacha nipitie pitie, nikakumbuka kuna nasi wangu Abigael, nasema wacha nimtembelee kidogo. Na nimeshukuru, nimeona pia mandhari yako mazuri, yamenipendeza sana.
Haya mandhari ni kujituma tu.
Mm,
Bila kujituma, si unajua kuna kitu ambacho kinaweza kusimama.
naelewa, naelewa.
Kazi nayo inaendelea vipi kwa sasa?
Kazi tunashukuru Mungu. Baada ya pale tulipoachana, ukaniambia waenda kuanzisha biashara. Mimi bahati nzuri nilipata mfadhili, ndo nikawa natoka nje sana nikirudi. Hata sasa hivi tuko na mjengo mkubwa sana, tunajenga hospitali nyingine.
Wow.
That's good news.
Congratulations. This is good news.
Na hata ukisema pia biashara yako kule umeachia mtu, ukija kule, mi nitafurahi. Kulikuwa na wateja wengi sana, patients wengi wanakuja wanaulizia, huyu Nasiabi yuko wapi? Naambia si yeye ako kwengine, ako kwengine anaendelea na kazi.
Yeah.
But kuna yule kijana yule mvuvi, his name, yule kijana mvuvi yule ukamuinua siku ile ukampiga bonge la boost na surprise kubwa sana. Wezi
Yuko? Yeah.
Wapi?
Humu humu tu.
Humuhumu tena, na naona kama baraka nyingi sana hizo, eh?
Daktari, yani vile unavyoniona, wacha tu.
Mm-hmm.
Yani hata usiongezee, usipunguze. Maana nikianza kuzungumza sitamaliza leo. Nina mengi ningetaka kuongea nawe, lakini let's make it a story for another day.
Why? Kulitokea nini?
Hata sina nguvu ya kuanza kuelezea.
Ukisema huna nguvu unanijalizia maswali mengi sana zaidi ya kuwa siwezi jua. Unajua mimi ninavyomjua Abigael, mtu wa bidii, mtu mwenye kujitolea sana na mtu mwenye akisema kitu amesema na misimamo yake. Sasa ukisema huna nguvu, na nakumbuka hapa katikati nilivyokupigia ukaniambia basi hata tulienda mpaka sasa hivi mimi na kijana yule naitwa nani? Jackson, eh?
Jackson.
Ukaniambia sasa hivi mimi na yeye basi ni mke na mume na mnaendelea vizuri, furaha kwa nyumba. Sasa mbona tena unaambia hujui uanzie wapi umalizie wapi? What happened?
Jua, kwa mahusiano sometimes kuna panda shuka nyingi sana. Na yale ambayo Jack amenionyesha, yani mimi kwa sasa nataka tu nijipatie break. He was a very good gentleman at first, but as time went by, he has really changed to be someone else. Hata siwezi kuelezea kama is the same person I met ama ni mtu mwingine, yani I just even can't tell you.
Ama labda ulimuonyesha unampenda sana, ukamfungulia sana siri zako nyingi, labda sababu hata ile siku kaleta resignation letter niliangalia nikawa na maswali sana. Nikawa na maswali sana. Na baadaye uliponiambia unaishi na Jack kama mke na mume, nikawa nafikiria mbona ulichukua maamuzi haraka sana bila kufikiria. Sababu sema hivyo, mimi niko mbele umri wako sana na mbali, na ni mtu ambaye familia nilianza kitambo. Sasa nikawa nafikiria mbona amejiingiza mahali ghafla ghafla na amechukua maamuzi haya. Sababu vijana wa leo huwa wanapenda sana mahali ambapo kuko na asali nyingi. Na akishapata ile asali pale, yeye huwa baadaye anageuka anakuwa adui wa wale nyuki kabisa. Sasa wewe labda ulikosea hilo, na kuna katika hii hali ya kupendana, unajua huwa mtu anapenda pale asipopendwa. Labda wewe ulipenda, kumbe hajapenda, akapenda tu rasilimali zako, ndio maana ikatokea hivyo. Na labda kuna mwingine anayempenda zaidi kukuliko, ndio maana anakutumia wewe kama kitega uchumi akifanya mambo yake.
Jack. Mimi nilifanya bidii yangu kadri ya uwezo wangu niweze kumbadilishia maisha, aweze kukaa vizuri, aweze kuona the other side of life. Despite him going through all the hardships alikuwa anapitia kijijini. But yale anayofanya sasa.
Ina maana kumfanyia msaada ndo ilikuja ikazaa penzi. Anyway, ni hivi, hiyo iko na ilitokea, lakini kilichobaki ni maamuzi yako. Kama ninavyomjua Abigael, mtu niliyefanya kazi na yeye ni mtu focused, mtu ambitious, mtu mwenye anajua anakoelekea. Hili lisiwe kama kikwazo cha maisha yako kutoendelea na maisha yako. Najua uko na maisha mazuri, labda yeye aliingia tu kama anaita gold digger, apate kile uko nacho, halafu aende afaidishe mtu mwingine. Lakini wakati sasa umefika wewe kufanya maamuzi, either ufuate mambo yako ama ujaribu kumrai kama mtaweza kurudiana. Lakini nachotaka kuachia ni katika hali yako kufanya maamuzi, tumia busara sana. And as I know, wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu sana. Muombe Mungu akuongoze vyema ili ukifanya maamuzi, maamuzi yako yawe ya busara. Nitakuwepo kwa kusupport, na ukihitaji ushauri zaidi utakuja tu. Na hakika kabisa itakuwa sawa.
Asante daktari.
Usijipe mawazo mengi ukahatarisha hata labda kiumbe ambacho tunatarajia kukiona kwa furaha baadaye. Na kuomba uwe sawa na umuombe Mungu ili kwamba akujaze hekima utatue hili, lakini na imani utapita tu. Litaisha na utapita sawa. Kwa hiyo maamuzi ndo tunataka kuona, maamuzi mazuri ya busara. Usisikilize sauti ya mtu, sikiliza sauti yako, sababu akili yako ndo mshauri wako. Tafadhali.
Haya maisha unayoishi utabadilisha, utabadilika shemegi. Huyu mkeo wamchukulia namna gani? Si umheshimu kama mama watoto? Shemegi, nimekuja hapa kukuomba ubadilishe maisha bana, tuishi maisha ya kisasa, tuge maisha ya kishetani bana. Shemegi,
Ongea, mimi nakusikia.
lakini shemegi, kwa roho safi, lakini kwa upole. Hata nimeshangaa juzi nasikia kumkuja mtumishi wa Mungu ukamfukuza. Shemegi, Hii roho ulionayo shemegi ni utu uzima kweli?
Hii ni nyumba yangu mimi, si ndio? Sivyo walivyosema.
Ni sawa. Hapa ni kwako.
Kwa hivyo maamuzi yoyote yale yanayofanya kwangu mimi naona ni sawa. Alafu na swala la dadako ni mke wangu mimi.
Mkeo?
Umeelewa?
Sawa.
Hapa kwangu we ukija uje tu kama shemegi.
Sijasema si mke.
Usije na sheria za kutoka huko kwako, sijui ni huko kwenu vile mlikuwa mkiishi. Nafikiri unanipata vizuri sana.
Ni sawa.
Na swala la kumfukuza yule mtumishi hapa, hata wewe ile njia uliyokujia pale, si umepata iko wazi?
Ai.
Ah, sina kuuliza, si umepata iko wazi? Hata wewe pia saizi naweza kukufukuza vile nilomfukuza na akatoka na hapo hapo.
Gai. Shemegi umefikia hapo? Umefikia hapo? Shemegi kuna shida gani?
Hakuna shida hapa.
Yaani shemegi muda wote huo tumeishi sote, waniambia waweza nifukuza hapa kwako?
Ndio. Hatujaishi na wewe kwanza. Wacha kidogo nikurekebishe.
Ai.
Nimeishi na dadako hapa. Sijaishi na wewe. Umenielewa?
Sawa, nakusikia.
Na zile njia mimi ninazokwenda kwangu ziko sawa tu. Sioni kama zina tofauti yoyote.
Allahu Akbar.
Sasa wewe kama umeletwa na mengine, wewe endelea, lakini kama ni swala hilo la kuhusu mimi kubadilika hapa, achana nalo.
Shemegi, nimekuja na amani hapa. Nimekuja kwa uzuri. Isipokuwa kama hatutakubaliana sasa. Kesho hapa napakuja na wazee. Na huyu dadangu ambaye ni mkeo naondoka naye. Ni sawa?
Wajua
Ni sawa hivyo nakwambia?
ndio nakwambiaje, sikiza shemeji. Hapa niko kwangu. Hii ni maya yangu mimi. Wewe huwezi kuja kunitisha kwa lolote lile. Na swala la kuja mchukua dadako hapa na hao wazee sijapuuza, isipokuwa mkibebana kutoka huko muhakikishe mnabebana na mahari yangu mnaleta hapa. Period. Hivyo tu.
Hiyo si haiwezi tushinda. Na ujue tunakuja tunatoka na watoto wake wote.
Haina shida.
Wewe shemegi uko wapi wewe?
Tokeni na watoto, ndo nakwambia niko hapa.
Umerogwa nini wewe? Una shida gani?
Oho. Wewe si waamini dini wewe.
Una shida gani?
Sasa umerudi na swala la kurogwa tena. Si wewe umeniambia sasa hivi kuwa unaamini dini?
Shemegi umerogwa. Hii kichwa yako ni nzima kweli?
Ndo nakuuliza. Nisikize kwa makini. Umesema kuwa wewe unaamini dini. Nani ananiroga tena? Kama ungekuwa unajua vile umenifurahisha. Umenielewa? Nisikize kwa makini sasa. Utakuwa huo mzigo mumenitua. Umenielewa? Sasa ni ungekuwa umekaa ukafikiria lile la kuongea kwanza kabla hujatamka hilo. Usinitishe kabisa wewe. Wewe unakuja nitisha katika himaya yangu hii.
Kwani shemegi? Kwani nakuuliza hivi, umepata mke mwingine nini? Mbona huyu mwanamke uko kambaye hukuwa naye? Kambaye hukuwa na haja naye?
Sikiza nikwambia kitu kimoja.
Una haja naye?
Sikiza kwa makini. Huyu nimemfukuza hapa. Ama nyinyi ndio mnakuja mchukua? Wewe si ndio umeniambia mnakuja kumchukua?
Sasa kama maisha ni haya ndugu yangu.
Ah. Fine.
Kama mfuga namna hiyo.
Chukueni. Nenda kaishi naye wewe kama bibi yako huko kwenu.
Bibi yangu, dadangu, bibi yangu.
Ya.
Hivi hata umefika mahali wanitukana.
Wajua nitakwambia mengi shemegi kwa sababu wewe
Sasa wanitukana na dadangu.
usinitibue nakwambia.
Au we.
Mbona uchukua uamuzi wa haraka kuuza ile gari?
Hilo gari ni lako?
Ha?
Ni lako hilo gari.
Abi,
Jina langu.
usishinde kusikiza maneno ya watu Abi. Hawa watu hawapendi kutuona sisi pamoja Abi. Eh? Yaani wewe kitu kidogo fikiri tulikotoka Abi. Eh? Watu hawapendi tunavyoendelea Abi. Wewe ni mtu wa kusikiza tu maneno ya watu, chuchuchuchu za watu Abi. Sasa ona. Twaelekea wapi shwari?
Nikuulize. Kwa hivyo mimi nakaa nasikiza watu. Mimi ndo sijui mahali tunakotoka ama wewe ndo hujui?
Lakini kesi nyingi tunazofanya hapa nyumbani Abi, wewe huwa ni mambo ya kuletewa.
Naletwa na nani Jack? Hata ile simu ambayo ulipigiwa na ule mwanamke nilikuja nikaambiwa ulipigiwa simu na mwanamke. Wewe kuja nyumbani kuchelewa, naambiwa na mtu mwingine ulikuja nyumbani kuchelewa. Na mimi ndo naishi ndani ya nyumba.
Abi, vitu vingine kama hivyo jifundishe kusamehe.
Nijifunze kusamehe.
Kuwa na moyo wa kupenda.
Nimekusamehe mara ngapi Jack?
Lakini huwezi choka kunisamehe, mimi ni mtu wako.
Mtu wangu my foot.
Abi.
Eh? Yaani mimi Jack tangu tulianza ni maneno kila kwanza tangu nimebeba ujauzito huu. Kila siku mpaka tukorofishane, kila siku mpaka maneno. Tutaishi hivi mpaka lini? Hata mtoto akitoka pia naye atakuwa mtu wa maneno maneno hivi.
Lakini kumbuka kama wataka ndoa yetu idumu, Abi, usisikize maneno ya watu.
Ha?
Funga masikio yako, funga macho yako.
Na wewe acha kwenda kufanya yale ambayo unayofanya huko nje. Na mimi sitaambiwa chochote.
Lakini mengine ni misaada mimi natoa. Huwezi kuwa tajiri kama tulivyokuwa na mali hivi, ukose tu kusaidia hata watu wengine.
Hivi Jack, ulifungua shirika hata hukunihusisha? Ha?
Unamaanisha nini?
Na maanisha wewe unaenda ukisaidia watu na hata pia mimi unihusishe.
Ni moyo nilionao wa kutoa.
Ala, una moyo wa kutoa. Kumaanisha hata lile duka nisingekuwa macho kila kitu ungekuwa ushapeana huko. Maana watu wana shida, wataka mafriji, wataka ma TV, wakija tu wewe unawatolea unawapatia. Tutajiendeleza lini sisi? Lini? Maneno unaniambia sisikize maneno ya watu, unaonekana umebeba watu huko kwa gari. Wewe mwenyewe unachelewa na kupigia mara simu umezima. Unakuja unaniambia sijui ajali zilitokea ulikuwa unasaidia watu. Shirika hili lako laitwa vipi? I'm sick and tired of listening to this nonsense every day. Kila siku maneno, maneno. Mwenzako mimi nimechoka hata huwezi kuona hilo Jack.
Basi pole Abi. Pole. Mtoto akinyelea paja Abi halikatwi. Abi.
Ah. Don't touch me. Jack, hebu achana na mimi.
Kaka, shida iko wapi? Umekasirika mpaka siku ile.
Wajua dada ni nini? Mi siko tayari kuangalia eti mama anakuja chukuliwa hapa anapelekwa huko kwa mjomba kwa sababu ya kutokuelewa kwa baba. Wewe unaona itakuwa sawa?
Lakini sasa baba naye hataki kuelewa. Sasa si
Nini? Hakuna vile mimi naweza kumuelewa. Hiyo kitu itakuwa ngumu sana.
basi nimekuelewa. Itabidi sasa tuongee na mjomba, tuongee naye vizuri.
Mjomba tena. Mjomba tena.
Ndiyo,
Mjomba atasaidia nini dadangu? Ha? Juzi hapa mjomba ametimuliwa, hatakikani kuja hapa. Wewe fikiria mjomba hata ukimwambia yeye mwenyewe atashtuka, atakufukuza huko.
aje na wazee wenzake, haizi kutimuliwa na wazee wenzake, lakini akiwa peke yake ndo baba vile alivyokuja juu vile atarudi chini, kwa sababu hata kwa mjomba peke yake mama haezi ondoka.
Kwa hiyo tujaribu kuongea na mjomba.
Tujaribu kuongea na mjomba aje na wazee wenzake. Na kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha tujaribu.
Sawa basi, twende, chakula iko tayari, twende tukamlishe mama.
Sikiza.
Nakusikia.
Huyu buda ni mnoko wewe.
Najua ashaniaktia mara nyingi yule buda.
Basi juzi tayari hapa ilitokea kisanga. Sasa wewe badala ya kutumia, unajua ile ndio main nio, lakini sasa hii mpanya ruti. Utaingilia kwa hapa. Nilikwambia utaingia na hapa hivi, tukija kwa nyuma tu hapo hivi.
Nijiingize nako.
Kuna mlango mwingine kwa nyuma.
Kwa nyuma.
Mimi nilikwambia nitafanya hiyo issue.
Haina no. Ni sawa, lakini sasa ni hapa moja sema maana yake mimi mwenyewe sikuamini na ile na gesi tu hapa.
Niaminie. Sasa wagesi vipi wakati mimi nilikuwa hapa?
Ah, sawa tuachane na hayo. So umesema ni hapa.
Ndio hapa mimi ndo consultant, nilikwambia mi everything I'll do.
Haina noma, acha basi mimi nizame ndani nikamcheki.
Ngoja bwana, utazama vipi?
Sasa nasema hapa kwenye panya route. Sasa hata sijamaliza mission, sijaenda, sija confirm utakaenda.
Hujanicheki? Baba hii hatufanye sio ati ni mission impossible bwana. Sawa?
Kitu uko sure, si ndio?
Hii ni kitu niko sure bwana.
Sasa sikiza. Sikiza. Sasa sijabeba do nyingi hapa.
We bwana wewe American boy tusitaniane wewe. Hebu niachie kile utaniachia changu, mimi nibaki na chopa, wewe uzame.
Sawa, tulia, nikienda nikirudi kitu kwa fresh nitakuongeza pesa poa. Sasa mbona angalia, tulia.
Sawa. Kwa nini magician vipi wazitoa kwenye kofia?
Mungu wa Kiamerika mwanangu.
Mambo ya Kiamerika hayo.
Usishangae vitu vingine washangilia.
Aha.
Kuwa hiyo. Sasa hata nikikupa dola utafanya nini huku kijijini unyongwe?
Hata mimi mwenyewe nili expect utanipa dola bwana. Mtu kama wewe watu
Basi tulia, relax, relax. Ngoja niende hivyo alafu nirudi, sawa?
Oho.
Tulia, usiwe na wasiwasi, si mimi niko hai.
Yaani 50 yenyewe yani.
Cheki, tulia. So umesema kuna masaa kelele za nini? Relax bana.
Basi polepole wewe. Wewe watembea kama mbio uko mwituni.
Sasa pole pole na wewe ndo ongea, si utulie.
Sawa, mimi niko ready ready hapa. Kikiwaka kama vipi? On to your marks. Nenda, mbona wanyanya?
Ah, tulia mwanzo, lazima nicheki that. Odi odi. Umenidanganya huyu nini? Ho. Mambo.
Poa.
Kumbe mlihama kule.
Nakusaidiaje?
Mimi ndo nataka kukusaidia, wanisaidiaje kivipi?
Leo ndo wataka kunisaidia.
Tulia, relax, unajua? Sasa kitu neno naangalia na hasira kweli. Nataka mimi nimekuja fresh tuongee.
Harakisha, niko na shughuli nyingi nataka kwenda kufanya hapo ndani.
Basi pole pole, pole pole. Unajua, acha nikwambie. Juzi niliongea na mama, nikamwambia kama I got a baby, I got a kid. Unaona, akaniambia nimletee mjukuu wake aje amuone. Sasa nimekuja na habari njema, alafu sasa check. Ona mimi nilikuwa nataka nikucheke kama nijue ni wife material. Nikakupeleka paka pale kwenye ile kibanda, mimi niko na mtu na pesa zangu na. Sawa. Hata hapa nitapabadilisha, mimi nitakuhamisha mwanzo.
Kweli?
Kweli kabisa. Trust me.
Habari njema kweli.
Trust me manze. Mimi nimekumiss sana.
Nimekumisi pia baby. Basi ngoja nikuletee maji baridi na soda.
Sawa, kindly waiting for you baby.
Umepotea siku nyingi. Leo utanijua. Sijui mamako amekutuma mjukuu wake sijui ni nani.
Mama wakina Sofia, mwambie Sofia wangu aje anione leo. Oh, safi, niambie Cheng.
Vipi jomba? Ni hao.
Song ha.
Eh, jomba, acha masiara bwana. Nimetoka nimefika huko baharini bwana, sijakuona mbona?
Bwana, leo kidogo nilikuwa mishemishe kidogo.
Eh.
Sikuweza kuteremka. Uko vipi, kukoje lakini?
Mambo shwari brother. Nimekusubiri bwana, nimekaa sana ufiki. Sasa vipi?
Ndio hivyo bwana, si unaelewa pia mambo yangu bwana kidogo.
Eh.
Huku na mama ni hivyo hivyo.
Mama anaendeleaje huko? Eh.
Hali yake bado hajapaa nafuu ya hivyo.
Si nzuri. Ah.
Ndio mambo hayo yalionifanya leo sikushuka huko.
Ah.
Kidogo nirauka mahali.
Ah.
Hangaika hangaika. Sasa wacha nichukue vitu kidogo.
Eh, pole. Ah, sawa sawa. Wacha na mimi nikusaidie.
Kidogo tu.
Tunaweka hapa tu.
Cheng.
Naam bwana.
Hapa sasa hii garden upande huu mi wanapenda sana, mara nyingi wageni wangu wakija huwa ni ukae upande huu sana, huwa napenda sana.
Eh. Hakuna wasiwasi bwana. Hakuna wasiwasi. Nikae hapa sio?
Keti tu.
Yo.
Vipi lakini?
Mazee niko shwari. Ndio sasa nimeona bwana we.
Vipi baharini kulikuwaje leo?
Kazi si nzuri vile.
Naona na hali ya anga hii bwana.
Mara bwana we.
Lazima kutoka na matatizo.
Unajua sasa samaki zimeenda huko mbali. Sasa kuzipata basi lazima mtoe jasho kule.
Kabisa kabisa.
Eh, ndugu yangu. Sasa ulikuja pata dawa? Zunguka zunguka labda.
Kusema la kweli Cheng,
Naam. Mm.
nimezunguka sana.
Mm.
Kuhusu swala la ugonjwa wa mama yenu, nimetembea sana.
Ndio.
Sana tena sana sana. Hata bado sijavunjika moyo, lakini niko na imani kidogo, naona kuna kama matumaini kwa mbali, si vile alikuwa kwa mbeleni.
Ndio. Kuna nafuu. Mhm.
Maana mbeleni hata kuongea ilikuwa ni shida.
Ndio.
Alikuwa ni mtu wa kumwaga mate. Sasa ile mate kidogo imeondoka, umeelewa eh?
Mm. Basi hapo kuna nafuu.
Alikuwa ni mimi wa kumbeba, kumpeleka haja. Sasa hizi naweza kujikokota nikimwekea mkono tunakwenda haja.
Wah. Mhm. Ndugu yangu jikaze tu. Lakini katika swala hilo mimi nitajaribu sana
Nimejaribu kila aina ya waganga.
waganga.
Nishatembea mahali wiki nzima, wiki nzima akiwa yuko mgongoni.
Eh. Eh?
Wiki nzima ni kwenda mahali kumtua kidogo, kupumzika. Safari. Nakumbuka hapa hakuna kijiji, ni msitu. Nilipelekwa na mzee mmoja jirani yangu hapa Itagarama, alinipeleka ni mbali, nilijaribu hata nilikuwa na matumaini.
Ndugu yangu. Mm. Ah.
Lakini bado ni hivyo hivyo tu.
Ndugu yangu fanya hivi. Siku hizi maisha dijitali bwana. Umeelewa? Ndio maana siku hizi hata unaona mpaka watu wako na simu.
Ndio maanisha nini?
Kitambo watu walikuwa wanatembea tu. Unaenda unaandika barua. Lakini sasa hivi tuko digital. Umeelewa? Mambo ya waganga haya bwana yatakupeleka mbio. Siku nyingine akwambia basi nataka machozi ya kanga au nataka machozi ya mwewe, utayatoa wapi? Umeelewa? Sasa wewe tufanye hivi. Mimi niko na marafiki wengi huko China. Wengi sana. Niko na mtu anaitwa Mr. Liang, Mr. Tang. Hao watu wote ni watu wako na hospitali kubwa kubwa. Ndugu yangu, naona nikutafutie dawa huko. Uachane na mambo ya uganga kabisa. Hizi mambo ya kwenda kwa mganga mara uambiwe lete kuku, lete mbuzi, lete nini, hizo vitu zote unaweza achana nazo. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Maana najua ushazunguka sana.
Sana sana.
Sasa kuanzia leo Mimi nang'ang'ana jinsi niwezavyo nikuletee dawa kutoka China. Umeelewa?
Tashukuru sana. Maanake unajua hizi mbio mimi niko peke yangu, sina mtu kabisa kabisa.
Ndugu yangu. Hata mwili umepungua ndugu yangu. Mwili umepungua kabisa.
Bwana wewe, lakini ndio hivyo, tutafanya nini bwana?
Pole ndugu yangu.
Tutafanya nini bwana?
Pole kabisa. Mimi nitajaribu.
Unaambiwa ndovu ashindwi na pembe zake, lakini zilikuwa zinaenda kunishinda mimi.
Basi ndugu yangu, pata matumaini. Maana na mimi nimefika. Muda hiyo yote tumekuwa baharini pamoja ndugu yangu, utakuacha namna gani?
Ni kweli, ni kweli bwana.
Eh?
Mimi mwenyewe hawa wote kina Saidi, kina Jacksoni nimewalelea baharini, wamekuwa na nini.
Na kina Musa pia.
We paka umesafiri na nini ya samaki ile, bado naendelea nao vile vile bwana.
Ndugu yangu, hakuna wasiwasi bwana.
Ni mahali tumetoka ni mbali bwana.
Wacha na mimi nitoe jasho kwa sababu yako ndugu yangu. Maisha ni kusaidiana bwana.
Tashukuru bwana. Unajua hawa wako mjini sasa hivi wangenisaidia wale vijana.
Eh?
Lakini kama hivyo Jackson saa nyingine huwa tumaniwa mapeni hapo.
Lakini
Unachukua ananisaidia saidia kiupande wa mapeni.
hakuna wasiwasi ndugu yangu. Mimi wacha nijaribu kadri ya uwezo wangu, by maybe after 2 to 3 days nitatumana hizo dawa zikuje.
Tashukuru sana.
Sawa sawa.
Cheng, nitashukuru.
No problem at all.
Kabisa, nitashukuru tena sana bwana. Nilikuwa naona kama nimetengwa mimi. Kwa sababu kila anayekuja hapa watu wanaambia, wengine wanaambia hata matibabu si kwa mama, sasa naambiwa niokoke mimi.
Ndio.
Sasa mimi naanzia wapi?
Ehe. Japo njia ingine ya sawa hiyo ndugu yangu.
Mimi na wokovu bwana.
Njia ingine ya sawa. Maana maombi pia yanasaidia ndugu yangu. Unajua ndio unasikia ni kwanza kabisa unafaa uombewe, ndio zile dawa ukishatumia nazo zitamsaidia kwa urahisi.
Lakini mimi ni mzito mzee hapo.
Umeelewa? Cha kwanza ndugu yangu, anza na maombi. Ndio sasa utumie dawa. Maana ukisema unategemea wale wazee ndugu yangu watakupoteza. Umeelewa ndugu yangu?
Kwa hivyo ina maana mimi ndo niokoke ndio mama apoe.
Ndio hapo sasa. Sasa umekuja kwenyewe. Nipe mkono ndugu yangu. Nipe mkono baba.
Kweli lakini
Hapo ndo utakanyaga penyewe kabisa. Mimi unavyoona hivi, nimeokoka na nampenda Yesu. Unanielewa?
kweli.
Hata nikiwa naumwa na kichwa sana sana sana, naomba Mungu kwanza. Kama ndo hakijapoa poa vizuri, ndo nichukue kapeni kila niweke ndani na maisha inasonga. Lakini huwezi nisikie nimeenda kutafuta mganga au vipi au vipi. Umeelewa? Sasa fanya hivi. Nala I swear.
Wajua wewe mara nyingi unapenda utani. Unajua mimi, wajua hii lugha wewe inanipiga chenga na wewe huwa unanisitiza sana bwana.
Aiwa. Kwani ndugu yangu? Mimi basi ni hivyo hivyo, hiyo njia tunatapitia sasa mpaka utakuwa sawa.
Sasa ndio umeniambia nini?
Nisaidie na maji ya kunywa mjomba. Eh?
Maji nakuletea, lakini swala la kuokoka alinahitaji kipaji.
Uzunguni bwana. Ndio. Aya!
Hilo linahitaji kipaji kweli Cheng kabisa.
Usikuwe na kila kitu itakuwa sawa ndugu yangu.
Sawa, acha nitaangalia.
Sawa sawa baba.
Jobu. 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 Jobu.
Oh.
Fanya nini? Nakuita wa.
Niambie ndugu yangu.
Ah, mimi sina neno bwana.
Habari za masiku?
Sisi tuendelea vizuri na wewe?
Nashukuru.
Ah, sisi nasi hatuna neno.
Sana nashukuru.
Isipokuwa kidogo nimekutembelea.
Nashukuru sana. Sana tena.
Manake muda ni mrefu bwana.
Kweli muda mrefu.
Na vile tulivyoagana naona maagano yetu hujakamilisha.
Kweli. Ile ahadi yetu. Nao ni deni unajua.
Ni kweli.
Sasa mimi kidogo nilikuwa na matatizo kidogo kwa sababu nilikuwa nimeshikana mambo fulani kidogo.
Ndio.
Hebu kidogo nikuoneshe kitu hapo nyuma.
Kuna kasehemu nimepata, sasa nataka kidogo nipige jeki kidogo kulingana na vile ambavyo tulikuwa tumeagana.
Kweli?
Ile amana yangu.
Sasa ana move. Mimi kama nilivyokuambia kidogo nimeshikika. Nafikiri uliona hapa mahali vile palipokuweko.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimepata akiba kidogo. Nikaona kidogo acha nifanye fanye marekebisho hapa kulingana na vile palikuwa pamekaa. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona vile palikuweko.
Nilikuwa nimepaona.
Na sasa si unaona ni tofauti, si ndio? Sasa ndo nikaona wacha nitumie tumia hapa. Japokuwa kweli najua nimekaa, sijakataa.
Ndio umekaa, lakini sasa wewe hii pesa yangu wewe huna.
Nimekaa.
Lakini ya waganga unayo. Sasa mimi pesa yangu bwana, naomba nipate pesa yangu.
Maana we pesa zako kwa waganga unazo, lakini kwangu huna pesa yangu. Kwa nini?
Anamufu.
Eh.
Nafikiri labda kunielewa unielewe. Mimi pesa yako sijashindwa kukulipa kabisa. Kama nilianzia pale mahali mpaka nimefikia hapa nilikobakisha. We mwenyewe unaona tu huyu mtu ni mlipaji. Lakini ni kama nilivyokuambia, nilikuwa nimeingiliwa na hii mambo ya marekebisho. Ushaona pesa niliyopata ilikuwa ni kidogo tu. Ushanielewa? Na ile swala la waganga ni yule mama kwenda kumtibu. Sio ati ni kuwa pesa za waganga. Unajua kuishi na mgonjwa wewe mwenyewe unajua. Hata nilikuwa nataka kama pengine unaweza kumjua, pengine kama kuna mganga mzuri yoyote yule, babu fulani mzuri.
Ah.
Tafadhali nakuomba.
Yaani mimi tena nijue mambo ya waganga?
Kama nimesema.
Mambo ya waganga mimi siwezi kuyajua. Mimi kulingana na umri wangu na vile mimi ni mcha Mungu na mtu wa kanisa, mambo ya waganga siwezi yajua mimi. Sinihusishe kabisa mambo ya waganga.
Samahani basi. Kama nimekwambia vibaya samahani.
Usinihusishe.
Lakini ni msaada nilikuwa ninaomba kama itawezekana.
Sio mimi, sio mimi. Lakini senti zangu nazitaka bwana.
Sawa.
Muda unaenda na mimi nina matatizo. Nyumba nilikuuzia kwa amani kabisa. Lakini senti zangu kwa nini wanizungusha zungusha hivi? Mimi nataka senti zangu Bwana Jobu, tafadhali, tafadhali. Fanye bidii.
Karibu karibu sasa.
Ah, shukrani.
Karibu bwana. Sisi huku chai zetu mashambani wajua hazina maziwa.
Ah, no.
Wenyewe ndo wanakuambia sasa, wajua sisi Kiafrika wetu haelewi.
Ah, si unajua paka
Strong tea. Mwafrika anakuambia strong tea ni ya maziwa, lakini sasa hii kule ndio strong tea.
Ah. Kweli.
Strong tea yani nyinyi mwaita strungi.
Strong.
Ndio hiyo sasa strong tea eh? Nipe habari bwana.
Kama ujuavyo. Unajua mimi ukiniona hapa jua ninalo ambalo limenikuta.
Najua kabisa si rahisi.
Sasa bwana, yule shemeji yangu kaniita sasa. Kanipigia simu, nilikuwa kazini.
Nani sasa huyu?
Abigael.
Oh, ndio
Akanipigia simu nikaenda mpaka huko. Hata nilikuwa bado niko na client, lakini nikamwambia kuna mahali nafika kidogo afu nirudi, maana ni emergency sana.
Ndio.
Sasa tukaenda. Kufika huko sikuamini yale maneno aliyotoka kwenye kinywa chake. Aliongea kuhusu tabia ya Jackson.
Ya Jackson ya.
Hata mimi mwenyewe sikuamini kabisa. Kumbe Jackson amekuwa mtundu hivyo. Yule kijana yaani ameharibika yule ndugu yangu.
Sasa hii ndio kabisa.
Haya, haya. Hatabiriki.
Ana shida gani lakini?
Mimi hata nashindwa. Kama pale pesa iko, kazi anayo. Lakini mimi nashindwa bado yeye anarukaruka tu kuna huko.
Yaani yeye bado hajatoka lile vumbi la mashambani bado, angalau akawa amechanuka kule ni mjini bwana.
Sasa unajua yule Jackson hata hana shida. Lakini shida iko ni subira, shida iko kwa Subira. Subira unajua anampatia vishawishi mara huku mara hivi. Alafu Jackson naye tukikutana yuongea haya. Tukikutana Subira vitendo tofauti.
Kwani huyu Subira alimfanyia nini Jackson kabisa?
Nashindwa mimi.
Alimfanyia nini yule? Mbona Jackson anakuwa mjinga sana kwa yule nanio? Yule mwanamke bwana.
Mimi nashindwa.
Ha?
Sasa basi hapo ndo kwenye ngoma. Shemeji yangu akanipatia kazi. Ananiambia nimfuatilie Jackson nyendo zake zote, nijue yatembea na nani ama yafanya vipi, alafu nije nimwambie.
Saidi. Hapo kazi iko. Tena kazi iko si kidogo.
Alafu unajua mimi nilitikia ujue. Nilitikia hiyo kazi maana sasa yani kulingana na yale maelezo aliyonipa, alipa kujishtukia nishajitolea kufanya hiyo kazi. Lakini sasa nashindwa.
Sawa.
Sababu usingeweza kumkatalia pia, angeona kama pengine mwaweza kuwa labda mko sehemu moja ama nyingine ile tofauti tofauti. Lakini sasa swali ni kwamba kama ungekataa angekufikiria vipi wewe?
Hapo kweli. Hapo umesema.
Angekuweka fungu la yule.
Kabisa.
Lakini sasa si mbaya, si mbaya hiyo kazi aliyokupa, lakini sasa unajua kwa sisi kuifanya itakuwa ngumu. Isitoshe wewe uone ukienda ukimuelezea huyu Abigael kuwa Jackson anatembea na Subira, uone pia hapo kutakuwa na shida kubwa pia kati yako wewe na Jackson.
Hapo lazima kutakuwa na shida. Tena shida kubwa.
Manake ni uadui huo. Jackson ule ujinga wake hata uangalia, ataangalia uwerevu wako wewe wamvunjia nyumba yake.
Kweli?
Umeelewa? Lakini sababu ni ujinga anaofanya ambao yeye hauoni, lakini wewe wauona.
Nakuelewa vizuri.
Sababu manufaa yake wewe si unaona kwa yule mwanamke, hata mimi sinaona.
Si ndio hivyo? Kabisa.
Mangapi yeye Jackson amenisaidia amepitia kutokana kwa mkono wa yule mwanamke. Sasa mimi naona kitu iliyoko, itabidi tutafute mtu mwingine wa kando afanye hii shughuli. Lakini mimi na wewe tutakuja kuwa na uhasama mkubwa sana kati yetu sisi, mimi na wewe, yule mwanamke na Jackson. Sasa ili tukae katika kioo tusionekane, tutafute mtu wa kando ndio afanye hiyo shughuli.
Sasa hapo huyo mtu wa kando tutampata wapi?
Mtu wa kando tena hata utafurahi wewe. Kuna kijana hapa mtaani. Huyu kijana ni paparazi mzuri sana, anaitwa Sparrow.
Sparrow.
Huyu hata kama angekuwa anaishi nje,
Ha?
either labda angekuwa ni kama Sherlock Holmes ama Musadi hao. Huyo wewe waweza kushangaa saa nyingine mambo anajua vipi. Sasa mimi nimeona njia nzuri zaidi imenijia akilini, tutumie huyu kijana. Alafu akisikia hii, yule mimi nakwambia hatalala mpaka usiku, atafanya investigation.
Na ukiangalia inaweza tumia kama ngapi? Ama nataka
Yule kitu tunaweza mtafutia ile amna amna, hii kazi ifanyike kwa haraka. Tunaweza mtafutia hata kama ni shilingi 2000, 3000.
basi swala la pesa haina tatizo. Haina tatizo.
Kama umesema hivyo, sasa niachie mimi.
Sawa.
Niachie mimi. Mimi najua vile nitafanya, hata wewe utafurahi kabisa.
Sawa.
Na majibu kamili atayapata yule mwanamke bila Jackson hata kutushuku sisi kabisa. Sio kama wewe unaendaje?
Mimi kwa kweli hata sijui nitakwambia nini. Ila tu kama umeona nani huyo kijana? Sparrow.
Sparrow huyo hatari huyo.
Basi awe Sparrow kweli. Ha?
Huyo hata dirishani anapanda anachungulia huyo kabisa bwana.
Wacha. Sawa.
Huyo huyo mimi nakwambia hata siku mbili tatu sikufichi zaidi tumepata clear picture.
Sasa mmeanza kunipatia morali kidogo. Maana nilikuwa nashindwa hii kazi nitaifanya vipi.
Huyo tu ndo njia rahisi.
Sawa.
Yenyewe huwa ni rafiki yangu, ijapokuwa hata mimi saa nyingine unidadisi, lakini aliniokoa mahali pengine pazuri.
Kwa hivyo alikukuta hata. Ndio maana ukamchagua.
Huyo si mbaya hivyo.
Sawa sawa.
Rafiki yangu paparazi mzuri. Ni paparazi mzuri, si mbaya. Mimi naona huyo ndo tutamtumia tu peke yake.
Sawa.
Kunywa chai sasa hivi.
Sawa.
Sasa sikiza nikwambie. Huku ni mjini huku. Huku si kama kule. Kazi uliokuja nayo hapa ni moja tu peke yake.
Sinalijua hilo mzee, mbona tumeanza kuchorana mbele ya watu?
Si eti mbele ya watu. Wajua hatuwezi kuwa tunakufungisha safari uje huku alafu yaje apatikane mengine, sisi tutakuwa lawamani.
Kwani si mlilielezea bwana taratibu ya kazi? Ama mjanielezea?
Taratibu ya kazi ndio nikakwambia nini, huku ni mjini.
Ukitetereka vibaya huku kesi inakuwa tofauti, si kama kule.
So wanaambia polisi wa mjini afanye kazi kijijini ama opposite. Bwana mzee, niachie kazi yangu nifanye.
Hujaniniwa. Sasa
Sawa, nakubali wanielezea. Lakini pia mambo mengine si unaniachia mwenyewe.
sawa, yale ya kukuachia yenyewe ndo hayo sijayazungumza, sababu mimi najua kazi yako huwa naipenda.
Sasa kipaji ajira mzee.
Sawa, lakini sasa hapa nayo mjini wenye kuishi huku huwa pia wanaishi na kipaji. Wewe utakaa kwa huyu Saidi, kila kitu utakuwa wewe uko kwa Saidi,
Oh, huyu. Kwa hivyo mankuli mankuli nini fresh, kila kitu poa.
kila kitu ni kwa Saidi.
Usitie shaka.
Poa basi.
Mambo ya
Umeelewa? Kitu ni hiyo tu peke yake niliokuelezea. Makini, makini tena sana. Umeelewa?
Nimekuelewa buda.
Haya.
Hiyo hata ina noma.
Sasa hapa ni stage. Sawa? Twende tukakuonesha yao mengine mbele. Sawa?
Yaani paka yanaambia hapa ni stage.
Ah, Joe. Ah. Hai.
Niambie bwana Jackson.
Salama bwana. Vipi?
Safi kabisa bwana.
Muda mrefu bwana.
Ndio hivyo.
Haya. Mbona leo mjini?
Ndio hivyo bwana, mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Eh.
Nilielekezwa na Saidi.
Oh.
Akanidirect akaniambia nikija hii njia hivi niangalie nitakuta kuna duka limeandikwa Max. Mambo vipi lakini?
Maxima. Ah, sawa tu bwana. Life si tuang'ang'ana bwana huku tuko pande hii bwana.
Ndio hivyo.
Naona mambo siku hizi sio mabaya, siku hizi watakata. Eh?
Bwana, si unajua sisi ni watu ambayo tunajua kucheza na pesa, sio kuchezea pesa.
Eh.
Ndio hivyo. Otherwise mambo mazuri.
Nzuri bwana, misemo yako hiyo bwana.
Ha?
Eh?
Abigael vipi, anaendeleaje?
Abigael yuko? Eh, yuko poa bwana.
Okay.
Eh, twashukuru bwana. Tunaendelea vizuri sana.
Nasubiri naye.
Sasa Subira anatoka wapi bwana tena bwana? Subira si yuko naendelea maisha yake bwana. Mimi na naendelea maisha yangu.
Jackson. Jackson, usinione mimi ni mjinga. Hata kwa vile niko kule kijijini. Mimi najua kila kitu kinachoendelea hapa mjini kuhusiana wewe na Subira.
Job, mbona wasema hivyo?
Jackson, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Maanake Waswahili wanasema akwambiaye ndio anayekupenda.
Mm.
Sisi huwa tunakupenda, ndio maana huwa tunakwambia, tuko na muda na wewe wa kukwambia, kukuelimisha. Lakini usisahau mbio za sakafuni mwisho wake ni ukingoni. Tafakari hiyo. Unajua kule kwetu matatu huwa zinaishana mapema. Tutaonana. Sawa.
Mapenzi matamu ukipata naye kupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani? Majaliwa ukipenda, majaliwa hata kama